Tano kelele kelele bila anything. Rais wetu, fanya kazi. Wakenya walikupatia nafasi ya miaka 5 ya kufanya kazi. Tunataka kuona kazi ikiendelea. Asanteni.
Tunaendelea kwa wale ambao hawaelewi mada. Mada ni swali. Tumetoka kwa election 2 years ago, alafu baadaye cabinet ikavunjwa ikatengenezwa tena, alafu kulingana na member, baada ya cabinet kutengenezwa, anaona ni kama rais ameanza campaign ya 2027. So anauliza je, are we safe ama nchi inaendelea vizuri? Campaign alafu tena campaign na hatuoni maendeleo. Hiyo ndo mada ambayo iko kwa floor mwenye iko.
Mr. Speaker, asante kunipa nafasi. Majina yangu Samuel Chaka, mwanabunge wa Changamwe, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa. Kwa hapa nikiongea habari, mada ambayo kwa mbele yetu ni kuhusu rais yetu ambaye ni kipenzi cha Wanakenya William Samoei Ruto, ya kwamba eti sasa yuko kwa kampeni. Mimi nataka nimjibu mwenzangu ambaye ameleta mada hino ya kwamba rais hayuko kwa kampeni. Rais anatimiza wajibu wake kikatiba, ya kwamba aliahidi wa Kenya kwamba atawatendea kazi, atawafanyia kazi wote, na kazi ambazo yuko nazo si kukaa Harambee House ama State House, kuwa na mikutano katika boardrooms. Ana majukumu ya kutembelea vitongoji vyote kuhakikisha miradi ya serikali inatekelezwa kikamilifu. Ndio maana alienda Kirinyaga, akaja kwetu hapa Pwani, akatupa fedha za kutosha, wavuvi wakalipwa, na tunaona hata wavuvi sasa maisha yao yako vizuri na tunaendelea vizuri. Mr. Speaker, mgala muue haki yake mpe, ya kwamba wakati umefika tukaweze kumpa rais kongole kwamba amefanya vitu ambavyo si vya kawaida. Ameweza kuleta uwiano wa nchi, yaani hata wale kina Midio ambao walikuwako hawako kwa serikali, sasa Midio ashaanza kuleta kitambi, wamepewa waziri wa fedha. Kuna watu wengi ambao walihisi baridi ya siasa, lakini sasa hii wanaendelea vizuri kwa sababu rais ameweka wajibu wa kuweza kuilinda katiba. Atailinda vipi? Kuhakikisha watu wote amewahudumia. Ndio maana sasa hii hayuko kwa mikutano ya siasa, yuko katika hali ya kutekeleza wajibu wake, kuitetea, kuweza kutenda kazi. Hata anapofanya mambo yake anasema kwamba kila mtu ataulizwa kulingana na kazi yake. Hivyo basi hatuko kwa siasa, tuko kwa kazi. Mr. Speaker, nataka kusema kitu kimoja tu ya kwamba tusione mapungufu yote tukaelekeza kwa rais. Saa zingine labda wewe umeshindwa kuongoza mambo yako kidogo kidogo pale, unasema uchumi, ng'ang'ana. Wakati rais ameleta mandhari ya amani, wewe leo toka na asubuhi ukatafuta kitu cha kufanya. Tufanye jambo ili tuijenge sote taifa letu la Kenya. Sisi tunaamini kwamba kufikia sasa hii hakuna mwana Kenya ambaye analala kwa giza. Stima zimewekwa kila kona, alimradi labda kwenu hakuna barabara kuingia gari kuna stima. Kila mahali kumewekwa stima, kila mahali. Sasa hii umeona, tumeona katika news ya kwamba wale zile fedha za watoto wa na university zimeongezwa. Hizi ndo kazi ambazo zinatendwa, ya kwamba hata watoto wa university sasa hii mtoto anaweza kusoma akiwa na shilingi 3,000 na anasoma mwaka mzima. Hizi ndo vitu ambavyo rais wetu ametelekeza na anatenda, na tunaamini ya kwamba kufikia hapo mbele nchi ya Kenya itakuwa na wasomi wengi. Nchi ya Kenya itakuwa na watu ambao wana elimu kwa sababu ya Rais William Samoei Ruto. Sasa Speaker, mimi sitaki kuongea mengi, niseme ya kwamba 2027 Rais Ruto hata haina haja kampeni, kura lazima utapata kura, unarudi tena kipindi cha pili bila kupingwa. Na mimi kushukuru sana, ulikuja pwani huku ukashika mkono Aisha Jumwa, na huyo ndo jicho letu, huyo ndo msemaji wetu, na huyo ndo mtu wetu. Yale mambo ametufanyia tunashukuru ya kwamba hata sasa Aisha Jumwa hayuko kwa baridi, na tunakushukuru sana mheshimiwa, kwa sababu hautumi marafiki. Mr. Speaker, namalizia nikisema ya kwamba kuanzia sasa wana Kenya tujikongoje, tufanye kila tuwezalo, tuhakikishe Kenya yetu tunaijenga. Hatutaijenga kwa kuangalia runinga, tutaijenga kwa kufanya kazi. Tujitokeze tufanye.